Habari zenu, ni Murtaza Adamjee, mshauri wenu wa biashara na mkufunzi wa maisha. Leo tutajadili unajuaje mtu anayekuwa na akili ya kihisia, ambao kwenye Kiingereza tunasema emotional intelligence. Ni kitu muhimu sana siku hizi, haswa wakati wa msongo wa mawazo na jinsi ya kupambana na maisha na ugumu wa maisha. Ukiwa na akili ya kihisia nzuri, inaonyesha kwamba unaweza kuwa na jinsi ya kuelewa hiyo akili. Tuseme tuanze na vitu vinavyoonyesha una hisia hiyo. Moja, unafikiria juu ya hisia. Hisia mtu ni muhimu sana. Hatuwazi hiyo wakati shughuli tunafanya kazi yetu na kadhalika, lakini ujiulize kuhusu hisia ya mtu ni muhimu wakati inakuwa kwenye utendaji wake wa kazi. Alafu kitu ya pili ni unafaidika na kukosolewa. Kukosolewa ni nzuri, unaiangalia kwa macho ambayo yanakuletea faida. Ni muhimu sana wakati wa kufikiri hivyo. Unaweza kudhibiti mawazo yako. Saa nyingine mtu anakuwa na msongo wa mawazo, lakini unawaza kila mahali mpaka unakuta kidogo una pressure, lakini kudhibiti jinsi gani mawazo gani yanaweza kuleta faida, mawazo yasiyo kuleta faida unayatoa, ulete uyakusumbue. Hiyo ni kitu muhimu sana kama unataka kuweka focus kwenye malengo yako. Unaonyesha ukweli. Mtu mkweli anaweza kuleta tija zaidi kwenye kazi yake na kueleweka zaidi. Unaonyesha huruma. Leo kujiweka kwenye kiatu cha mwenzako na kuelewa kwamba yeye anawaza nini. Sio unawaza kwa mawazo yako tu, unawaza yeye mwanzo. Hiyo ndio kuonyesha huruma. Unajali mtu mwenzako anawaza, na hiyo kwenye mahusiano ya kazi na biashara ni muhimu sana, ili kama unataka kufika kwenye mwafaka ya kufanya mambo. Unawasifu wengine. Kama mtu amefanya vizuri, msifu. Kwa nini usimsifu? Atapenda na wewe utajenga mahusiano naye vizuri. Unatoa maoni mazuri. Ukishiriki kwenye kazi na mijadala na mahusiano ya kazi, toa mawazo mazuri ili inaweza kumsaidia kila mtu. Hiyo ni kitu muhimu sana kwenye kuwa na akili ya kihisia. Unaomba msamaha kama umekosea, jamani, omba msamaha, hamna shida. Unaonyesha unyenyekevu. Ukiona zaidi, ukiomba msamaha zaidi, unaitoa kwenye mawazo yako. Unasamehe na kusahau. Kuna watu ambao anaweza kuweka kitu kama amekosewa miaka miaka ni miaka. Saa nyingine sayansi inasema inakuathiri hata kiafya hiyo. Kwa hiyo ukimkosea mtu, mtu anakukosea, msamehane na msahau. Hiyo kitu inakupeleka vizuri na mahusiano yako yanakuwa mazuri sana. Unashika ahadi zako. Ukiahidi kitu zishike. Hiyo inaonyesha kitu ambao una umuhimu na mahusiano na watu wakati unashika ahadi zako. Unawasaidia wengine. Maisha sio yetu kujiishi peke yetu tu. Hata Mungu anasema wasaidia wengine wenzako. Unajua anakuinua zaidi kwenye maisha yako kama ukiwasaidia wengine. Unajilinda pia kutokana na uharibifu wa kihemko. Kuna watu wengi watakuja na mawazo mbalimbali, wengine watakuja na fitna, wengine watakuja ili kukuharibu akili. Wewe ukiwa na akili ya kihisia unajilinda vizuri na uharibifu huo, inakuweka vizuri kwenye mstari wa kufikisha malengo yako. Kwa hiyo hebu jipime kama wewe pia una akili ya kihisia, ambayo ni kitu muhimu sana kwenye dunia.